Yaani ni kichapo kwa mstari yenye hapa chuga tufanyagi uovu, yani wanatulazimisha yani.
Elezeki baba yako.
Ni kama wanatuforce kitu ambao hatutaki.
Shunye ba.
Kuna watu wakiwaona machalii ya ara, machalii wa Chuga, wanasema wao machalii ni wanavuta sana bangi, vilevi sana. Una ujumbe gani pia kwao, unawaambia maneno gani pia?
Baba, sisi kutumia hivyo vitu bado kwanza yenyewe lazima kwanza tule kitabu kwa mstari. Yaani ni kitabu kwa mstari kwanza yenyewe kwanza kwenye mavitu brother yenyewe pale anasimamia pale. Kwenye mavitu ya kitabu lazima baba si ndio huyo huyo baba hujakosea.
Chuga boy.
Baba lazima asimamie pale kwa ukuta kabisa. Sababu wenyewe si ndio kitu wetu muhimu.
Si ndio eh?
Hakika.
Hakika ora ni aje?
Babako ni marlanya pepero stenya tenya no panganga.
Hakika kubwa. Majina yako nani?
Wananiita dogo limjuba.
Dogoli Mjuba. Niambie we katika Chuga Comedy pale, unaiona wapi pia comedy yenu mnayofanya katika kupambana? Unaona kuna siku mtatoboa au ni mule mule mnapiga mark time?
Sunaelewa nye Mungu amtupi mja wake. Kwa hiyo tunapambania kitu tunajua kwamba kitu kina faida kwetu.
Kweli baba.
Ndio hivyo yani. Yaani sisi tunafanya kitu sio kwamba tunafanya kwa ajili ya kupoteza muda. Tunafanya kwa ajili ya matunda yetu ya baadaye. Suna ni gani yenyewe wadudu wachuga tukati tamaa.
Shunyo.
Ndio hivyo yani.
Na kelenge.
Watu wengi wamekuwa wanahusisha wadudu na matumizi ya madawa. Kwa upande wako unaliongeleaje?
Kwanza mimi nawachukulia kama ni wapumbavu. Wapi unazungumzia kitu ambacho hujakiona mtu akifanya, si ndio? Kwanza si nyuma brothers zetu wanatulilia katika maadili mema.
Hakika, hakika sana.
Yaani hilo ni haramu kwetu. Sisi tunatumia sana kuelimisha jamii na kufurahisha jamii.
Hakika.
Chuga Comedy uwaga mnajifunza sana kutoka kwa wasanii gani wakubwa kwenye upande wa comedy?
Kwanza ukiangalia yenyewe kuna brother yetu Mr Beneficial. Na wasanii wengine wengineo. Na wengine wanaochipukia. Si unaelewa tena yenyewe. Ndio hivyo yani ni banso konki. Kwa mabawa yetu tuonekane mambele yenyewe. So kwamba yenyewe wadudu wachugia tuna uchungu, tunaye uchungu wa kufika mambele la ndio hivyo yenyewe suna ni gani? Hakika baba yako.
Bana, kama unavyoona huu ni mkusanyiko wa Chuga Boy. Ni aje mzee baba, njoo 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 mwanetu. Bana, huyu anaitwa Chuga Boy, ni mtu ambaye pia yuko na machalii, yuko na Machuga Comedy, ni kama kiongozi wao, meneja wao, lakini pia ni the founder pia wa Chuga Comedy. Leo mmekutana hapa na wasanii mbalimbali leo.
Yeah.
Unazungumziaje huu muunganiko, lakini pia ni kitu gani unaona kama Chuga muweze kukizingatia pia ili comedy yenu ifike mbali? Wanasema umoja ni nguvu.
Mimi ninachoona yani hawa ambao tumekutana nao leo ambao unaniambia ni wasanii wajaribu kuiga sisi tunachokifanya, iwe rahisi hivyo, kwa sababu sisi hatufanyi kwa kupata umaarufu wala nini, tunafanya kwa kutengeneza pesa. Sasa ifikie mahali hawa vijana wa Arusha wanaotumia hizi fursa za kuwa na lifestyle ya Arusha, basi watengeneze hela na sio kuharibu hela. Na kingine cha zaidi kabisa wapinge ya mambo ambayo ni mabaya kwenye jamii. Tunazungumzia ukatili wa kijinsia, tunazungumzia madawa kulevya, tunazungumzia vitu vingi sana ambavyo vinaitesa jamii. Kwa hiyo wakifanikiwa kufanya hivyo watakuwa wana support sana na watatengeneza maisha yao. Maana machalii wa Chuga, machalii wa Chuga wa real yani hawafanyi vitu vya kirehe.
Alikuwa naongea na madogo hapa pia, tumepiga story kibao, kitu ambacho nilijaribu kuzungumza kwa mtu ambao anaminspire zaidi, anawa inspire nyie Chuga Comedy ni Beneficial.
Ndio.
Mbali na Beneficial, mtu gani uaga pia anawapa maujuzi, mkimwangalia mnajifunza vitu viwili kutoka kwake?
Yani sisi kikubwa tumwangalie mtu ambaye kidogo anatuinspire na kutuonyesha njia. Mwingine ni Mwana FA kwa sababu anafanya vizuri na ni mtu ambaye ametumia career yake kwa muda mrefu kufanya vitu vikubwa, na ukiangalia sasa hivi pia ni mtu mkubwa. Kwa hiyo anatuinspire pia kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri na sisi tunamkubali. Sisi unajua Arusha tunakubali hip hop. Kwa hiyo anakuwa pia ni mtu ambaye anatuinspire vikubwa sana.
Kweli kweli baba.